Penda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu, nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto. Pepe pepe pepe.
Unapigiwa tu simu mwalimu na kurupuka unaenda mpaka pale, baadaye mwenyewe aje shule akutane na uongozi wa shule. Kwani ile shule haina uongozi?
Samehe madam.
Sasa mwafaka ni huu hapa. Hadi pale bodi ya shule itakapokaa ndio itatoa maamuzi ya huyo kidonyo. Lakini kwa sasa sitahitaji tena hizo mada zenu. Na huyo mzazi nisije nikasikia tena taarifa zake kwamba amekupigia simu umempata hadi nyumbani. Iwe mwanzo na mwisho. Msije mkataka mkaniharibia shule yangu.
Na kuahidi haitajirudia.
Vipi huko shule? Kuna jipya?
Hapana, zaidi nilikuwa na jambo hilo tu. Lakini pia nisamehe kwa kukurupusha weekend hii, najua ulikuwa umepumzika.
Haiwezekani kila linalotokea shule mniletee miji nitatue. Na mambo mengi jamani yani yanayoniumiza kichwa. Naumia. Niwaumizie vichwa mishahara. Bado tena masuala kama yale ambayo mnatakiwa mtatue nyie myashindwe.
Madam, nasikia kuna ujio wa mwalimu mpya.
Kwanza tumalizane na hili swala la mshahara. Taarifa zingine mtazipata baadaye.
Sawa madam.
Haya, karibu.
Nimeenda nikampima mtoto wangu, nikamkuta ni mjamzito.
Una uhakika na maneno yako?
Nikufiche nini? Sina cha kukuficha, we ni rafiki yangu.
Pole sana shoga yangu. Vipi shuleni?
Shuleni niliongea na mwalimu wake, nikamwelezea kuhusu haya mambo ya mwanangu. Wakati mtoto unategemea akuletee faida nyumbani, lakini anakuletea hasara. Hicho kitu kinaniumiza sana, na nahisi atakuwa amechukua tabia za baba yake.
Ukiwa mnyonge hivyo, unategemea atakuwa kwenye hali gani?
Nimechoka sana, chakula hakipiti. Ukifikiria fedhea mtoto ambazo ameleta, naumia sana.
Najua unaumia sana, ila inabidi ujikaze ili at least na yeye hata ajione basi aweze kusoma.
Nakushukuru kwa ushauri wako.
Haya shoga yangu, ngoja nikuache, ila jitahidi usio mnyonge kiasi hicho, sawa?
Jana umeacha geti wazi, ukaja ukapiga story huku ndani na binti yangu. Aliyekupa mamlaka hayo ni nani? Una uwezo gani wewe wa kuja kusimama ndani kwangu na kuanza kuongea na binti yangu? Unaweza ukaniambia jana ulikuwa unaongea nini na binti yangu?
Tulikuwa tunapiga tu stori za kawaida mama.
Nimekuuliza ulikuwa unaongea nini na binti yangu? Nahitaji majibu.
Nilikuwa namhadisia tu jinsi ile tukio lilivyokuwa limenitokea la kukabwa na vibaka.
Kwa ulifurahi, si ndio eh? Ulifurahi sio? Ukapata story ya kuelezea mtaani kwamba nilikabwa na vibaka, nikafanywa hivi, nikafanywa hivi. Wakati mimi na machungu na pesa zangu. Hadi sasa walimu hawajalipwa kwa sababu ya upuzi wako wewe. Alafu unakuja unapiga story tu. Ama uhusiano umeanza lini na binti yangu?
Ni hivi karibuni tu mama.
Ah. Kwa kumbe hicho kihisi ni kweli.
Hapana, ni mahusiano tu ya kirafiki.
Kuna urafiki wa mvulana na msichana? Naongea Mavumba. Kuna urafiki wa msichana na mvulana? Sasa nikuhakikishie kitu kimoja. Nikija kutambua kwamba una urafiki na mwanangu, au nikija kugundua unanizunguka na mtu yeyote, yani nitakachokuja kukufanya, wazazi wako watasahau kwamba walishazaa mtoto anaitwa Mavumba. Nafikiri unanielewa. Mama yako atasahau kwamba alishabeba mimba ya mtoto anaitwa Mavumba. Nitakupoteza kwenye hii dunia. Weka akilini. Ukiongea na mimi huna mdomo wa kuongea. Ile ukiongea na binti yangu una furaha mpaka mwisho. Si ndio eh? Alafu nishakupa onyo. Ole wako Rashid atoke hapa ndani. Maana unavyoonekana unatamana pesa. Ukija kahongwa pesa mtoto wangu akatoka na nikadigundua, hesabu pia hilo pia ni kosa. Toka ndani kwangu.
Mwalimu Ino, karibu sana.
Hivi Mwalimu Jeje. Asante.
Mambo yanaendaje?
Kwema kabisa.
Karibu sana ukae.
Asante bwana.
Karibu. Ehe, mwalimu Ino.
Mtaa unaenda vizuri. Pale nimefika nimeweka tu begi. Nikasema nije hapa tuje tuongee hata mawili matatu.
Karibu ndugu yangu hapa nyumbani. Jikoni pa kimya, shemeji yako kasafiri siku mbili tatu hizi.
Mimi nakujua ni mvivu wa kupika chai.
Usihofu bana.
Vipi kuhusu habari ya yule Kidonyo?
Ah, la Kidonyo. Ah, kama nilivyokuelezea siku ile mama yake alivyonipigia, basi mimi nikaenda kumuelezea madam. Ah, nimemuelezea madam lakini amekataa kata kata. Amesema yeye hawezi kuruhusu ndani ya shule yake kuendelea mambo kama hayo. Na amekataa, hataki arudi shule.
Sasa itakuwaje? Maana kuna siku nilikutana na mama yake Kidonyo nikaongea naye. Nikamwambia kuwa mtoto anaweza kuendelea na masomo kama kawaida. Mpaka pale atakapo karibu kujifungua ndio atarudi nyumbani, akijifungua aje endelee na masomo kama kawaida. Sasa itakuwaje?
Hapo hapo. Na ndio nilivyomuelezea madam. Lakini mwalimu Ino, unaonaje sisi tukifanya kumsaidia yule mtoto wa watu ili kusudi apate elimu? Maana serikali yenyewe inaruhusu. Anaweza akasoma, ikifikia wakati atajifungua afa atarudi kuendelea na masomo.
Lakini kama ukijua hii shule ni ya private. Kama unavyomjua bosi.
Mwalimu Ino, tuharibu nini? We mwenyewe ulinieleza. Hata kama tukiharibu, ulisema kuna shule ngapi zinazotaka walimu.
Lakini sio za kutegemea sana hizo shule zingine.
Lakini tunaweza tukafanya kwa siri. Ni msichana yule. Maisha yake najua natambua fika maisha yao mpaka nyumbani na mamake. Tufanye kumsaidia. Kwani unajua kabisa kwamba madam yeye mwenyewe shuleni anaweza akamaliza miaka miwili mitatu hajafika. Atakuja muone wapi? Hii ni siri ya mimi na wewe. Tumruhusu aendelee na shule.
Lakini ujue ni hatari. Maana bosi akijua tutafanya tu itakavyokuwa.
Naona kabisa unakubali kishingo upande. Mwalimu Ino, tushikamane.
Lakini ni hatari, tuwe makini sana unajua.
Tutahamia kule ulikosema. Shule gani uliita? Na ulisema ni nzuri kuliko ile. Ah, okay, ratiba zingine zinasemaje?
Unajua sasa hivi bana maisha yameshakuwa magumu. Alafu bosi anatucheleweshea mshahara, alafu mshahara wenyewe kidogo.
Ya, ni kweli, lakini afadhali ya mimi na wewe, wale wenzetu ndio shida, kelele kila siku.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu, nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi midekodeko fulani chumbani, yani joto joto, pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe, unipe pepe. Paradise, paradise, me and you paradise, paradise, paradise. Me know paradise, paradise,